Wakazi wa wadi ya Monyerero leo hii wamejitokeza ili kupinga ukusanyaji wa ushuru katika soko la Tinga baada ya mzozo kuzuka baina ya kaunti zote mbili kuhusiana na umiliki wa soko hilo pamoja na zahanati ya Tinga. Wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakitengwa na serikali ya Nyamira huku wakitaka kurejeshwa katika kaunti ya Kisii. Mzozo huu unajiri miezi kadhaa baada ya kutulia kwa mzozo wa eneo la Keroka. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo amefuatilia matukio haya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sauti za mamia wakazi waliojawa na ghadhabu wakifanya maandamano ya amani katika soko la Tinga leo hii, huku wakitatiza shughuli za biashara katika soko hilo.
Hata ukiangalia wale watu ambao wanaenda kutibiwa hapo, 90% ni watu wa Kisii County. Watu wetu wanateseka kwa sababu Nyamira inajua hospitali iko Kisii County na soko liko Kisii County, hawafanyi maendeleo hapo.
Baadhi ya wakazi hao wamewataka watoza kodi wa kaunti ya Nyamira kutoendeleza shughuli hizo katika kaunti hiyo kwa kuwa wanufaiki licha kulipa kodi, kama anavyotueleza Charles Nyonga, mkazi wa eneo la Tinga.
Tinga ilikuwa ya Kisii na hata kuna wakati mwingine ikarudi kuwa ya Nyamira, lakini tangu iende Nyamira no progress. Tulikuwa tunafanyiwa Tinga, pesa zilikuwa zinasanywa za revenue zinaenda zinafanya progress indani, sababu wanasema hawezi fanya progress Tinga sababu Tinga sio yao, ni ya Kisii.
Tunapotafuta huduma muhimu ambayo inahusiana na mambo ya county council, tukienda Nyamira tunaambiwa hakuna records hapa. Tukienda Kisii tunapata records ziko huko. Na hata hao watu wa Nyamira pengine wanaosema ya kwamba Tinga iko Nyamira, si kwamba hawajui, wanajua tu.
Wakazi hao wamelalamikia kutelekezwa na serikali ya kaunti ya Nyamira huku wakitaka serikali kuu kuingilia kati.
Confusion inakuwa sasa, upande ya utawala ni Kisii, upande ya collection ya revenue ni Nyamira. Hatuna shida na Nyamira, hatuna shida na mtu yoyote. Wacha waachilie mambo ya Tinga iende Kisii, na hatutaki tuone conflict ikitokea.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo la Monyerero Peter Otachi aliyemwandikia spika wa kaunti ya Nyamira Enoch Okero wiki jana barua ya kumwomba waondoke katika soko hilo la zahanati, amewarai magavana hao wawili kukaa na kujadiliana kwa haraka ili kuwezesha maendeleo katika eneo hilo.
Hapo is very clear. Aweze ku hand over hii dispensary ije Kisii. Sababu hata tumeenda pale hakuna madaktari, madawa hakuna, hospitali iko tu vile ilijengwa na Dr. Zachary Onyonka, ili waweze kuona vile Kisii inaweza kutumika kusaidia watu wetu. Hata ukiangalia wale watu ambao wanaenda kutibiwa hapo, 90% ni watu wa Kisii County. So watu wetu wanateseka kwa sababu Nyamira inajua hospitali iko Kisii County na soko liko Kisii County, hawafanyi maendeleo hapo.
Si mara ya kwanza kwa kaunti hizi mbili kuzozania mipaka. Ikumbukwe mapema mwaka huu vurugu zilishuhudiwa katika mji wa Keroka hadi kufikia mahakamani, shughuli za biashara zilitatizika na hata vibanda kuteketezwa kufuatia mzozo wa ukusanyaji wa kodi katika eneo hilo. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Tinga.